Hamjambo wanafunzi, karibu tena katika Kiswahili na Mariana. Ni wakati wa kusoma Kiswahili, kwa hiyo ningependa uchukue kitabu na penseli au kalamu. Leo tutaunda sentensi katika wakati uliopo na. Katika Kiswahili kuna nafsi tatu na wingi zake. Kuna nafsi ya kwanza mimi, wingi wake ni sisi. Kuna nafsi ya pili wewe, wingi wake ni nyinyi. Kuna nafsi ya tatu yeye na wingi wake ni wao. Tutatazama kitenzi kuitwa. Mfano katika nafsi ya kwanza, mimi ninaitwa. Mimi ninaitwa. Ni hapo inasimamia mimi ambacho ni nafsi na na inasimamia wakati. Nafsi ya pili wewe unaitwa. U inasimamia nafsi na na ni wakati. Nafsi ya tatu yeye anaitwa. A inasimamia nafsi na inasimamia wakati. Katika nafsi ya kwanza wingi tuna sisi. Sisi tunaitwa. Tu inasimamia nafsi ya sisi na ni wakati. Katika nafsi ya pili wingi tuna nyinyi. Nyinyi mnaitwa. M inasimamia nafsi ya nyinyi na na ni wakati. Katika nafsi ya tatu wingi tuna wao. Wao wanaitwa. Wa inasimamia nafsi ya wao na na ni wakati. Tazama kila sentensi na nafsi zake. Mimi ninaitwa Juma. Wewe unaitwa Juma. Yeye anaitwa Juma. Sisi tunaitwa Juma. Nyinyi mnaitwa Juma. Wao wanaitwa Juma. Ili kupima uelewa wetu wanafunzi, ningependa myakinishe kitenzi kuandika katika nafsi tofauti kwa wakati uliopo na. Tazama. Mimi ninaandika. Hebu endelea kwa kuandika hapo chini majibu yenu. Asante sana kwa kujiunga na Mariana. Tuonane katika kipindi kijacho. Kwa heri.